Anasema juu ya mtu ambaye analia matatizo. Haleluya! Mtu ambaye anaona ya kwamba amefika mwisho wa matatizo, imemufikisha mahali ambapo anaona heri nife. Huyu mtu ambaye anaona ya kwamba mwaka huu sijui kama utaisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Bwana akanazungumza na mtu huyo sahihi. Hii ni kitabu cha kiunabii ambacho nabii huyu ametoa huu unabii ili yeyote atakayesikia na kuamini naye ataponywa, maana Mungu ako ndani yake anazungumza mambo haya. Haleluya.
Amen.
Anasema ya kwamba ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa, naye atapita na kwenda zake. Haleluya.
Amen.
Hii mambo ike naongea kwamba mtu aliyezuiliwa, mtu aliyebanwa kabisa hawezi toka, mtu aliyewekewa maneno mpaka wanasema ya kwamba inafanana na yeye. Hivi leo neno linasema ya kwamba hata kama ni wengi wanaokuonea, hata kama kwa plot wamekukataa mpaka wameitana vikao, tunaye Mungu ambaye hata anaongea ndani ya nabii Nahum ya kwamba inawezekana vizuizi vikakatwa vikatolewa, nawe ukawa huru tena ukaenda. Haleluya!
Amen.
Maana Mungu hata anaagiza neno lake ya kwamba ingawa wamekutesa, nimekutesa, sitakutesa tena.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo wewe ambaye umeona ya kwamba umeteswa mwaka huu, wewe unaona ya kwamba mambo mengi yamekuwa upande wako ya magonjwa, mambo mengi imekuwa upande wako ya school fees. Kuna ndugu mmoja amenipigia simu nikajaribu kumsaidia, lakini singeweza. Ananiambia mtoto wake alikuwa afanye mtihani mwaka huu wa graduate, lakini hakuweza kwa sababu hakuwa na pesa. Anasema ameenda kwa wandugu waliokuwa tumbo moja, wamekataa. Akajaribu marafiki waliomwambia ya kwamba ukifa wewe nafa mimi, lakini hawakumsaidia. Wakamwambia ya kwamba haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu kijana analia, amejaribu hata anaweza jiua, lakini anaona ya kwamba pia ni hasara. Haleluya.
Amen.
So mtu kama huyu inatakikana pia tumwambie ya kwamba tunaye Mungu ambaye analeta nguvu mpya. Huyu Mungu anasema ya kwamba mambo yaliyokataliwa yataanza kuwa yanapendeza tena, maana ni nabii wa Mungu anasema. Haleluya.
Amen.
Na Mungu amesema hata kutesa tena. Mwaka huu umepitia mambo machungu, lakini anasema sitakutesa tena. Wakati utabadilika, wakati ambapo utakubali moyo wako ufunguke, basi hapo ndipo baraka zinaanza. Wakati watakwambia mambo ya mwaka huu, wewe utakataa, utasema ya kwamba si mimi niliyekuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana hatakutesa tena. Na sasa nitakuvunjia nira yake, nami nitakupasulia mafungo yako. Haleluya.
Amen.
Bwana anasema anaenda kupasua. Haleluya.
Amen.
Yale mambo ambayo yalikuwa yanakusumbua, mambo ambayo ulikuwa unasema nitafanya na yafanyiki. Sasa Bwana anasema ya kwamba na sasa nitakuvunjia nira yake, nami nitakupasulia mafungo yako. Haleluya.
Amen.
Unaenda kubarikiwa ndugu, unaenda kubarikiwa dada, kama utakaa katika neno la Mungu, kama utasikia sauti ya Mungu, kama utakaa kwa mpangilio ya Mungu.
Amen.
Anasema anaenda kupasua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafungo yaliyokuwa yamekuzuia, laana iliyo imekaa juu yako imekuwa na kuzuia. Wakiita watu kazini, mnaenda watu 10, wanasema kati yenu tunataka mmoja. Ukifanya interview unakuwa wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani inakuchuja tu hivyo, hiyo damu mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Misukumo mibaya. Wakati unaenda ili ukaweze kubarikiwa, unatoka huko hata hautakula, maana hauna amani. Bwana anasema ya kwamba sasa yeye anavunja hiyo nira, anaiondoa kwako sasa, nira ya mateso, nira ambayo imekuwa inakusumbua.
Nira ambayo imekuwa kila wakati ukijaribu kufanya ufaulu. Haleluya.
Amen.
Umewaza ya kwamba njia hii wateja ni wengi, nikikaa hapa nitafaulu. Unauza ndio, lakini haufanikiwi. Haleluya.
Amen.
Biashara unauza, hata watu wanaona unauza kweli, lakini wakikuuliza jioni una ngapi, una ile ya unga, una ile ya viazi, una ile ya vyombo ambayo uliweka, basi peke yake. Ukiangalia faida hakuna. Umechomeka na moto, labda kuchoma, labda umeendelea kukauka hapo, watu wakikuona unanyeshewa na mvua, lakini haukupata. Haleluya.
Amen.
Hiyo yote Bwana anasema ya kwamba anaondoa hiyo nira na anakufanyia mafungo yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaliyokuwa yamekuzuia yanaondoka, uanze kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, sijui kama uko tayari. Kuna neno ambalo nataka kusema na wewe ya kwamba ili ufike kiwango cha kubarikiwa, ili ukaweze kufika kiwango ambacho utaanza kukaa ukimwambia Bwana, nami nadai haki yangu, umefanya nini kwa Mungu wangu? Haleluya.
Amen.
Mwaka ulipoanza umeenda mpaka sasa hivi tunaongea habari ya mwaka mwingine, umefanyia nini Mungu wako? Haleluya.
Amen.
Yeye ako tayari, amesema amesikia maombi uliyoyaomba, yeye amesikia mambo yote unayoyataka, yeye anajua. Kabla uombe, yeye amejua. Lakini wewe umefanya nini kwa Mungu wako ili usimame pale ujitetee? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa 14. Tena Bwana ametoa amri katika habari zako ya kwamba asipandwe tena mtu awaye yote mwenye jina lako toka nyuma ya miungu yako, nitakukatalia mbali, nitakatalia mbali sanamu ya kuchora na sanamu ya kuyeyusha. Nitakufanyia kaburi lako kwa maana u mbovu. Haleluya.
Amen.
Yes. Bwana anakataa. Kuna mambo ambazo sisi tunafanya tukiwa katika kanisa, tukiwa ndani ya ibada. Mambo haya tunaambiwa ya kwamba Bwana anakatalia mbali mtu yeyote ambaye ataenda kinyume, atakayefanya mambo ambayo Biblia imekuonya, basi wewe ni mbovu. Anasema anakuwekea kaburi wazi. Haleluya.
Amen.
Atakukatalia mbali wewe ambaye hautakaa katika hiyo njia ya Bwana, wewe ambaye hautasikia sauti ya Bwana kwa wakati, basi hautafanikiwa. Badala yake anasema ya kwamba atakukatalia mbali. Haleluya.
Amen.
Anasema nitakufanyia kaburi lako kwa maana u mbovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilijaribu kuhubiri nikasema ya kwamba tuna watu ambao wanatembea, wanafanya kazi, hawa watu wanaishi vizuri, lakini katika upande wa Mungu walikufa. Haleluya.
Amen.
Mtu akifa anaweza kula lunch. Huyu mtu akifa unaweza kumpeleka kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukiona mambo yako hayaendi, ukiona wewe umekaa mwaka unaisha mwaka mwingine kanisani na unaona ya kwamba mambo yako hayaendi, basi omba Mungu mapenzi yake yakatendeke kwako. Haleluya.
Amen.
Na kama Bwana apendavyo, atasikia maombi yako, atakuokoa. Huenda katika roho ulikufa, hausongi mbele. Nataka nishukuru mwalimu ambaye amefundisha leo. Kuna watu wamekaa juu ya laana na hawataki kutoka. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wamekaa juu ya laana hawataki kutoka. Ukiwaambia wanaona ni kawaida. Ukiambia msitende dhambi wanachukulia kawaida.
Ya ile injili ambayo inahubiriwa huko nje. Haleluya!
Amen.
Lakini Yesu akirudi, wapendwa, utalilia nani? Wakati ambapo utaona ya kwamba umepoteza yote, umeendelea kukaa kanisani ukiomba, lakini Yesu akirudi hauko pamoja naye. Unaambiwa ya kwamba sikujui, nenda zako. Haleluya!
Amen.
Utasikiaje ndani ya moyo wako, ili hali umeacha nafasi ambayo ungemtumikia yule adui, ambayo ungetumikia shetani kule nje. Mambo yote yafanye ukijua ya kwamba unaenda motoni. Una hasara kubwa sana dada ama ndugu, ambao utakaa kanisani na ukai katika taratibu zake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nihubiri na watu wameniangalia. Kama unaangalia nyuma, nataka uangalie mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kujua nyuso ambazo ziko zinapokea neno na nyuso ambayo zinalala na watu ambao wanacheka cheka. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna pepo la watu tu kucheka. Haleluya. Unajikuta tu unacheka, hujui unacheka nini. Wakuuliza unacheka nini, utaanza kunyamaza. Haleluya. Sitaki communication yoyote. Communication yoyote sitaki. Haleluya. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini nakatalia neno hili ya kwamba watu wakaweze kuvunja nira zao, wampe Yesu maisha yao, yeye avunje ile nira. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema sasa yeye atakuvunjia nira kama utakubali. Siwezi nikakulazimisha kuvunja nira, maana unaweza vunjiwa nira ukajivaa ingine. Unaweza ukaambiwa ya kwamba umevunjiwa nira na hata bado haukubarikiwa. Nataka nikusihi mpendwa, leo katika moyo wako anza kusema na Mungu wako. Haleluya! Yeye ndiye anayevunja nira, atakuweka huru, utakuwa huru, utaenda mahali ambapo unataka kufika, utafika. Ile kazi unayoingojea utaipata. Ile tumaini uliyokuwa nayo Bwana anaenda kuruhusu sasa, kwa sababu kuna nira inatakikana kuvunjwa. Haleluya! Na Bwana anaiita leo. Bwana anakuambia wewe leo ya kwamba anataka kuvunja nira, kaweze kutoka katika yale mambo yanayokusumbua, kaweze kutoka katika visirani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaandamwa na visirani katika maisha. Ukipea mtu maiki akueleze mwaka ulipoanza mpaka sasa ana nini, mtu atalia machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwaka mimi nilijaribu kufanya hesabu yangu, nikajaribu kuangalia tangu Januari mpaka Disemba, nikajaribu kuangalia silipu yangu ya pesa, nikafanya hesabu. Nilipomaliza nikaangalia sasa nimefanya nini? Hakuna, hakuna kabisa. Na nikajiuliza hizi pesa zimeenda wapi? Nikaanza kufuatilia kila mwezi na vituko, nikaona magonjwa yalikula pesa yangu. Mtoto alikuwa anasumbua akienda hospitali, akipona anarudi tena, tunarudi huko, pesa zinaenda. Nikapata tena mahali pengine pesa zilikuwa zinaenda ni katika tu mambo ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kitu fulani ununue, unataka kitu fulani ulete. Ukifanya hicho kitu, magonjwa yanaanza kwa mwingine. So ikaweza kuharibu mwaka mzima, pesa zikawa sina, na nimefanya kazi na kweli nimelipwa, sidai kampuni yoyote. Haleluya. So nataka kusihi ya kwamba umpatie Yesu maisha yako, usiwe kama mimi wakati huo nilipokubali nikasema ya kwamba Bwana, nachukua nyumba yangu naiweka mbele yako pamoja na mimi mwenyewe, ili nikajue Bwana umenilinda. Bwana alinilinda, nikaanza kuona mwaka ukiisha kuna hatua. Haleluya. Nina hatua nimefanya, nina kitu nimefanya. Haleluya. Lakini Ukiona tu mwaka unaisha, we ni kawaida, then shukuru Mungu, maana kuna wengine nao mwaka unaisha na hana mguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana mguu na mwaka unaisha. Kwa hivyo wewe ambaye ulifanya kazi na hauoni pesa na una afya pia, shukuru Mungu. Kuna Mungu ambaye amekupa afya na akazuia kisirani usipate. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushukuru yule Mungu ambaye amekulinda. Kwa hivyo tunaongea habari ya kuvunja nira. Habari ya kuvunja nira nilisema na nikatangaza ya kwamba tarehe hiyo 21, 21 ama 20 kwenye kalenda 20, tarehe 21 hiyo ndiyo siku tunaenda kuangamiza mambo haya, tunaenda kuvunja nira pamoja kwa maombi. Haleluya! Tutaenda moja kwa moja, hatutaenda kama kawaida, bali tutafuata moja kwa moja na kuambia Mungu ya kwamba Mungu, mambo haya hatutayataka tena. Kama ni magonjwa uliokuwa nayo yakikusumbua, tutaambia Mungu ya kwamba Mungu wetu, tumeamini katika hii ya kwamba haitawezekana tena magonjwa kunyanyaza watu wako. Haleluya! Tutakuwa tunaondoa nira kwa njia hiyo. Bwana anakuacha huru. Unapoingia mwakani, unatembea kwa nguvu za Bwana. Wakati unatembea ukienda kuuliza kazi, unatembea na nguvu za Bwana. Wakati unatembea kwenda kufanya biashara yako, unatembea kwa nguvu za Bwana, maana yeye ndiye atakuwa akikuongoza. Haleluya! Kuna kitu umelia katika maisha unataka kupata, Bwana huyu atakupatia mwakani. Haleluya! Amini ya kwamba itawezekana wakati utaomba, wakati utamwambia Bwana siku hiyo. Haleluya! Mimi nitakuwa siku hiyo naomba Mungu anipe uzima, nitafunga ni kwa ajili ya kanisa. Haleluya! Kanisa imekuwa na misukosuko nyingi, imekuwa na mambo hapa na pale. Oh, mara magonjwa, mara sijui mtu hana kazi, mara sijui mtu sijui amelemewa na maisha. Hiyo mambo tunaomba Mungu ya kwamba iende kaangamie, watu wa Mungu washuhudie ushindi, watu wa Mungu washuhudie baraka zao mwakani. Wakati kama huu watu waimbe wimbo mpya kutokana na kazi ambazo Bwana atakuwa amefanya. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 15, tazama juu ya mlima iko miguu yake aletaye habari njema, atangazaye amani. Zishike sikukuu zako, e Yuda, usiondoe nadhiri zako, kwa maana yule asiyefaa kitu hatapita kati yako tena, kamwe amekwisha kukataliwa mbali. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anasema ya kwamba tunapoendelea kusemezana, inua macho yako, angalia mlimani, angalia mlimani. Kunaye yule ambaye analeta habari njema kwako, habari ya ufanisi, habari ya wema, habari ya nguvu mpya, habari ya afya. Bwana amemleta mjumbe, ako pale mlimani, anakuja. Yesu asifiwe sana. Ako pale mlimani anakuja, anayetangaza amani kwako, anayetangaza kuachiliwa huru kwako, anayetangaza kutawanya wale mateka ambao wamekuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja, miguu yake inaonekana mlimani. Haleluya! Ni wewe tu ukaweze kuondoa nadhiri. Haleluya, nadhiri. Tukifika hapo wapendwa, hapo ndipo tunafungika na tunajikuta hatuna lolote. Haleluya. Nadhiri yangu moja naikumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watoto wawili hapa nilisema nitanunua uniform yao t-shirt watapata, na mpaka sasa sijui mpaka sasa hawajapata. Hiyo nilisema kwa Bwana ya kwamba nitafanya na sikufanya. Haleluya.
Hiyo mimi nitaiondoa kabla ya wakati, maana Bwana akinena hivyo pia ananionya na mimi. Haleluya. Kwa hivyo angalia nyuma yako, kuna jambo gani uliahidi Mungu? Nilianza nikiuliza, unapoangalia Januari mpaka sasa hivi, wewe umemfanyia nini Mungu ambacho itakuwa sababu ya kusimama kwa madhabahu umwambie Bwana, mwaka huu umenipeleka vibaya. Bwana, natamani baraka zangu kuachilia vitu ambavyo nilitaka kuvifanya mwaka huu sikufaulu. Bwana, naomba unipe wakati mzuri nami nifanye kitu ambacho nataka. Haleluya. Ni kitu gani umefanyia Mungu ambacho kinaweza mkuza Mungu tu akasema huyu mtu wangu lazima ajue mimi niko? Ulifanya nini? Haleluya. Sasa hapa tunakumbushwa madeni, ahadi ambazo tulitoa za uongo mbele ya Mungu, tuanze kuzilipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautavuka mwaka na deni la nyuma uambie Mungu chochote. Haleluya. Mwambie Mungu ana uwezo wa kuondoa hiyo nadhiri. Mungu ana uwezo wa kubadilisha mambo yakawa mazuri. Wewe ambaye unaona ya kwamba huna kitu, Bwana ameweka kwako mali nyingi sana. Haleluya. Ukisimama thabiti itaonekana. Yeye anataka wewe ung'are, lakini umekataa kwa sababu na madeni. Haleluya. Madeni yako. So inatakikana urekebishe, Bwana akufungue. Bwana anataka akupe baraka, lakini nadhiri ni nyingi. Kwa hivyo ziondoeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoa nadhiri zako, kwa maana yule asiyefaa kitu hatapita kati yako tena kamwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekwisha kataliwa mbali. Kwa hivyo tunataka sisi tuanze kufaa mbele za Mungu. Haleluya. Katika hatua ambazo tunataka kufanya ni tuonekane mbele za Mungu. Kama uko tayari, anza kutafakari mambo haya mbele yako. Nimeanza ujumbe huu na nitaendelea, kwa sababu hakuna siku mtu atafanya kitu pasipo kuelekezwa. Inaweza daiwa na Mungu ya kwamba sikuelekeza mtu akajua na sikuweza kufaulu katika kumwelekeza huyo mtu akapotea. Damu hiyo itakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nataka kunawa damu ili isiwe juu yangu. Mambo hayo yaandame mwenyewe ambaye hatasikia. Maana mimi kazi yangu ni kusema na niachilie Bwana akatende yake. Haleluya. Uangalie yule mtu ambaye ametumwa na Mungu kwako, miguu yake iko pale milimani, naye analeta amani kwako. Lakini mwanzo ondoa nadhiri ambazo zinazosumbua. Haleluya. Kuna dhambi umeifanya na hutaki kutubu, basi hiyo ndiyo imekuwa kikwazo juu ya maisha yako. Huenda utakaa ukilia kusema, kwa nini wenzangu wanabarikiwa? Kwa nini watu wanainuliwa? Lakini ni mambo rahisi tu kufanya. Haleluya. Ondoeni nadhiri katika mioyo zenu, Bwana atawabariki. Haleluya. Bwana atawainua. Mimi nataka ya kwamba kila jambo ambalo utakuwa unahitaji kwa Mungu,